Wale hawaniumizi kichwa. Upo. Mimi wale hawaniumizi hata kidogo. Na ndio maana napinga swala la kuuza nyumba. Wao hawajui na watetea wao wenyewe, lakini hawaelewi. Wanaona mimi kama vile mimi nina roho mbaya, mimi mtu mbaya. Umeona? Lakini kwa sababu wale mimi nawajua matatizo yao, ndio maana naambia nyumba haiuzwi.
Kwanza wanaijua siri ya hii nyumba.
Hawajui nyumba hii ni urithi wa babako wewe.
Hii nyumba dada yangu isiuzwe.
Nyumba haiuzwi, ndio maana mimi hili swala nalipinga, nyumba haiuzwi.
Mimi wenyewe nawachanga hivi, kwa nini wanang'ang'ania nyumba hiyo?
Mama hajasema. Ndio mimi nakupa siri. Mimi mama namjua. Wale wameyapanga na yule mwenzie yule.
Basi ndugu zetu itakuwa wamerogwa.
Ajui siri ya hii nyumba. Hii nyumba ni urithi wako. Umeona? Na hata kama urithi wako, iweje wao waing'ang'anie nyumba iuzwe? Mimi hapa sipoi.
Wewe
Yaani bora wanitupie majini, wamloge huyo mama, mimi asilogeke.
na wasiwasi itakuwa wamerogwa, ila mie siamini kama mama amesema nyumba iuzwe,
Ndio. Waongo, sio kweli. Ila wale wa mimi wanishindi akili. Kama kumloga wamemloga bi mkubwa, sio mimi. Nyumba hapa haiuzwi, wale watoto wadogo hawezi kunishinda mimi akili. Wewe niachie mimi.
ila mmoja karogwa na Amina, mie najua, sijui mwingine karogwa na nani.
Ndio. Ndio itakuwa hivyo hivyo, sio bure. Yule mbibi muuza gongo nyumba ya pili.
Ah, ndo maana marafiki.
Ndio. Ndio.
Ah, kweli
Unamwona akili zake ziko sawa sasa hivi.
hiyo, kweli hiyo kweli wamerogwa.
Ah, ndugu yangu, wakati ushafikia. Sawa, wakati umefikia, wakati wa kwenda kumfukia hiki. Sio, umeelewa ndugu yangu? Yaani hapa sasa hivi kilichobakia, sawa, ni kumfukia na kumuua. Alafu ndugu yangu, tukishamuua hiki, sawa, huyu dada ni mwepesi tu, sawa, kuuza hii nyumba. Hivyo ndugu yangu, kila siku wewe unapenda sana kuzungusha. Mara wiki inakuja kuja nani ule inki. Nini sasa mambo unayofanya mpaka sasa hivi? Mbona swala moja jepesi sana hilo. Mimi nimepewa tarehe. Tarehe nini? Tarehe nini? Yule unatakiwa mapema. Alafu kuna swala nataka nikwambie. Humu ndani wale wapangaji, masuala yale ya nosti sasa hivi hamna. Hao wapangaji humu ndani wanatakiwa waondoke. Umeelewa ndugu yangu? Wanatakiwa waondoke, hii nyumba iuzwe. Unafanya vitu kama vile mpumbavu, kama una akili wewe. Swala la inki unalipotezea mpaka sasa hivi. Swala moja jepesi. Nini wewe bwana? Sio kuchelewa ndugu yangu, ndio maana mimi nimekwambia nimepewa tarehe. Basi sawa ndugu yangu, kwa sababu nikaona kabisa bwana ndugu yangu bora ili swala asione labda kila siku mimi namzungusha. Ndio maana hapo nimekaa nikaamua bora mimi ndugu yangu nifanye nini? Nikwambie tu. Swala ndio hilo ndugu yangu. Fanya kwa kitu bwana. Basi sawa ndugu yangu bwana. Usisubirie tarehe, si tarehe, tarehe nini bwana? Na waambie kabisa wapangaji wenu humu ndani, waambie bwana. Mama yuko kijijini huko, maana matatizo mjue. Sisi tuliuze ile banda tu kabisa. Na ile swala la yule dogo ulifanyie mapema bwana.
Kwenye miti kwa tua, kwenye mawe pasua, kwenye ugumu tatua.
Lazima tuwe nao na ile lazima iuzwe. Kwa nini siuzwe? Samahani bwana. Sasa hizi bwana.
Ah, safi.
Hali yako bwana?
Ah, safi.
Sasa ndugu yangu, Bwana, mimi na ndugu yangu hapa tunazunguka, tunatafuta madalali wa kununua nyumba. Tutawapata wapi ndugu?
Madalali hapa wapo. Madalali bwana umewapata. Umeona mtaa? Unaingia mkono wa kulia. Unanyosha moja kwa moja. Kabla hujafika barabarani kuna miti mirefu. Pale pale utaona madalali.
Hapo tutawapata.
Wapo.
Sasa ndugu yangu, tushapata mwafaka. Asante bwana. Haya, poa poa. Ndugu yangu. Ndugu yangu. Bwana mimi hadi sasa hivi bwana nimeshachoka.
Na mimi mwenyewe nishachoka kweli.
Manake tunazunguka huku kote mji mzima tunazunguka. Na sio kawaida madalali wanajulikana. Umeona? Sasa na madalali tutakosa vipi ndugu yangu wakati wewe huku ndo mwenyeji wa huku?
Sasa unataka kuniambia ndugu yangu, kwa hiyo wale madalali tuliowapata wale ndio hamna madalali wengine zaidi ya wale tu?
Sasa sikiliza ndugu yangu. Unaona hili swala, sawa? Hili tumelogwa tu ndugu yangu.
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia tukate tamaa kabisa, tusiuze ile nyumba?
Kwa sababu tunazurura hapo sio kawaida. Sio kawaida. Wewe tulifanya hili swala alafu likatishe liishi, uone madalali unawaona. Lakini mbona sasa hivi swala tunalingangania, sawa, na madalali hawaonekani. Ndio maana nakwambia ndugu yangu hili swala tumelogwa. Umeona tunaenda huko anatuelekeza bwana madalali hapa, lakini hatuwakuti kwa vijiwe vyao. Ndio maana nikakwambiaje ndugu yangu, hili swala sisi tumelogwa na sio mwingine ni dada kanyunyiza. Tena hata dada kashiriki kwenda kunyunyiza nyunyiza.
Unataka kusema dada tumelogwa?
Tumelogwa, hili swala tumelogwa ndugu yangu. Hili tumelogwa. Kwa sababu tunaulizia wale cherehani, wote umeona wanatuelekeza hivi hivi madalali, lakini wapi? Sema cha kufanya ndugu yangu, ili tusipoteze muda. Au sio bwana, twende nyumbani tujue mwafaka gani.
Lakini ujue hili jukumu ujue wewe ndio huku kote unajulikana ujue. Unaelewa Chopanga, huku kote ndio unajulikana wewe Chopanga.
Sikiliza ndugu yangu. Sawa, twende nyumbani tujue tunapanga mwafaka gani mwingine. Mimi naona ndio swala zima.
Usijaribu kufungua kitambaa ulichofungwa, utapata shida.
Ndugu yangu. Bwana, nilikuwa nataka nifungue hii dawa. Kuna sehemu nimekaa chini, naona mimi sauti za watu tu. Sauti za watu kibao. Ni ngurumo ngurumo ajabu ajabu. Nikaona bora nikimbie.
Sikiliza ndugu yangu, hivyo ndivyo vilivyo. Na nakwambia hiyo dawa usifungue na tena usidiriki hata siku moja kuivua hiyo dawa na wala kuitupa. Na hapa nilipo mimi sio ndugu yako tena.
Ah bwana.
Sasa sikia nikwambie, kazi imeanza. Twende.
Unapochimba chimbua, kwenye miti kwa tua, kwenye mawe pasua.
Hukusikia maagizo yetu tuliyokufunza. Sasa tunakufunza.
Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba unielewe, yeah. Sisemi silisilali eti kwa ajili ya mapenzi, kwa nini nikudanganye? Yeah. Amina, wazazi wangu wote ni masikini kama unavyoniona mimi. Asubuhi hatunywi chai, mchana unapita kapa yoyo. Amina, wazazi wangu wote ni masikini kama unavyoniona mimi. Asubuhi hatunywi chai, mchana unapita kapa, jioni ugali na chumvi sisio. Basi niangalie na unijibu, kaweleze wazazi kama umenikubalie. Kwetu kitanda cha kamba, godoro mkeka, kunguni ndiyo makazi. Nina